Mheshimiwa Agnes, nimekuona.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa umahiri wako wa kuendesha kikao hiki. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa mgombea, kwa kweli yuko vizuri, anajitosheleza, anajiweza. Sasa mimi kwa maelezo ya Mheshimiwa mgombea nimemsikia akisema kwamba nguvu za au pawa ya kuliongoza bunge hili amepewa na mke wake na sio chama chake. Sasa mimi ningependa kumuuliza swali. Naomba nirudie kidogo Mheshimiwa mgombea.
Umeeleweka, umeeleweka.
Umetuelezea kwamba uwezo anaujua mke wako na nguvu anazijua mke wako, na ndiyo maana akakupa nguvu ya kuja kugombea hii nafasi ya uspika. Sasa swali langu, je, na sisi kama wabunge, maana tuko wabunge wanawake na wanaume usisahau. Sasa hatujui kwanza ni nguvu gani hizo, lakini pili, utatuwezeshaje au na uwezeshaji huo ni wa aina gani? Ni huo huo ambao mke wako anaujua? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana,
Ingawa si swali kamili, lakini ukipenda unaweza kujibu.
asante sana dada yangu Mheshimiwa Agnes kwa swali lako hilo. Najua ninasema kwamba mke wangu ndio ameniwezesha. Kule kwenye chama tulipambana, lakini viongozi na wengine wakaona kwamba mimi naweza kuja kuchukua kiti hicho cha spika bila mashaka yoyote. Lakini kule nyumbani tunasema hata kwa Kiswahili kwamba mwanamume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke. Kwa hiyo sio siri, mke wangu Beatrice Thomas Mchome amekuwa ni mshirika wangu, amekuwa ni mwenzangu, amekuwa ni rafiki yangu, anajua kila kitu changu. Lakini amekuwa ni mtu mwenye kujiamini na kuniaminisha, lakini pia anafahamu majukumu niliyoyafanya.
Asante sana.